Jezi namba 20 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwa ikivaliwa na kiungo mwandamizi Jonas Gerard Mkude, lakini mwishoni mwa msimu uliopita Simba wakaamua kuachana naye. Kukatokea maneno mengi wakati wa kuachwa kwa Mkude, na Simba kwa kujisafisha kupitia msemaji wao Ahmed Ally wakatangaza hadharani kuwa watamuaga Mkude kwa heshima zote kwenye tamasha lao la Simba Day, na kubwa zaidi wameamua kuistaafisha jezi namba 20 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Mkude. Katika mechi za hivi karibuni za kirafiki, jezi ya Mkude imeonekana kupewa mchezaji mwingine, na mchambuzi wa soka Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika: Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally alikurupuka kusema kitu ambacho hakupaswa wala hakuambiwa kukisema pale alipotoa taarifa ya klabu kwamba imeamua kuistaafisha jezi namba 20 iliyokuwa ikivaliwa na Jonas Mkude. Au Simba ilikurupuka kupanga jambo ambalo haikulitafiti vyema na kujua athari zake kama ni chanya au hasi kwa jamii na kwao binafsi. Inawezekana pia kwamba Simba mipango imebadilika baada ya kuwasikia Yanga ambao ni waajiri wapya wa Jonas Mkude kwamba hawatoruhusu kuagwa na Simba siku yao ya Simba Day, au wao wenyewe wameingia kinyongo baada ya Mkude kusajiliwa Yanga na kuonekana akiibusu jezi yao, kitu ambacho kinaweza kutafsiriwa kama ni usaliti mbele ya wanazi wa Simba. Unapotoa taarifa rasmi ya klabu kupitia kwa afisa habari aliyeita vyombo vya habari kuitangaza au kuitoa, ni kwamba uongozi umeridhia jambo hilo kuanzia secretariat ambayo iko chini ya afisa mtendaji mkuu mpaka bodi ya wakurugenzi ambayo ipo chini ya mwenyekiti wa bodi. Mnapohairisha maamuzi ya mwanzo, mnapaswa pia kutoa taarifa rasmi hata kwa press release ili kujenga taasisi inayofuata weledi kwenye kufanya maamuzi na kazi zake. Haiwezekani jezi iliyostaafishwa ikaonekana kiwanjani kwenye msimu huo huo tena kwenye mechi rasmi, hata kama sio ya kimashindano. Jezi namba 20 kama taarifa ya awali ilifutwa kwenye namba za jezi za wachezaji wa senior team msimu huu. Kuonekana tena kiwanjani bila maelezo ni ishara mbaya kwa uongozi wa Simba inayojinasibu kuendesha mambo kwa weledi, huku hili likitokea bila taarifa rasmi.